Kristo anawatuma wale wa 70 na anawaambia mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Wapendwa, katika maisha yetu tunawajibika sote katika uinjilishaji, na sisi kama Wakristo wa Katoliki uinjilishaji wetu ni mzuri pale tunapoweka katika matendo. Kwa mfano kama nyinyi mlivyofanya, mko kazini, wengi mko kazini, mko kwenye biashara zenu, lakini mkatenga muda huu mkasema na kwenda kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sehemu ya uinjilishaji mkubwa sana, wala si kwa maneno bali kwa matendo. Wale wanaokuzunguka pale wako wa imani tofauti, lakini kwa matendo, jinsi kitendo cha kusema kwamba nakwenda kumwabudu Mungu wangu, nakwenda kusali, nakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, hilo ndio tendo la ushujaa. Si haya maneno, hata tukazungumza maneno namna gani, lakini hivi mnavyofanya ndio tendo la, ndio mnainjilisha kwa namna hiyo ya pekee. Kwa hiyo nawaalika wapendwa, kama hawa ambao wametumwa 72, walitumwa mitume ambao pengine mapadri na maskofu naweza kusema ndio kazi yao, lakini mimi na wewe sote wabatizo, lengo la kwanza kabisa ni kwenda kuinjilisha, na tunainjilisha kama mnavyofanya. Lakini pia tukumbuke katika familia zetu tunavyoishi, baba na mama, tunawafundisha watoto wetu sala, tunawafundisha nidhamu bora, tunawafundisha katika kuwa na hofu ya Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu katika nafasi yake. Hayo ni mambo ya maana sana, na nawaalika wapendwa familia ya Mungu tulioko hapa, kuna mambo ambayo sasa hivi ulimwengu unayapendelea. Tuwe makini, tuwalinde watoto wetu, tuwainjilishe watoto wetu kwa matendo mema, tuwainjilishe watoto wetu kwa mifano yetu, na tuwaangalie watoto wetu, wawe ni wa kiume wawe ni wa kike, tuwafundishe malezi yaliyo bora. Tunapoelekea sasa hivi ulimwengu kuna mambo ya ajabu, mambo ya ushoga, na hata kwa watoto wetu wa kiume tumewasahau watoto wa kiume, tumeelekeza ile kuna watoto wa kike, lakini tunahitaji kuwalea watoto wetu vizuri sana, kuwafundisha, kuwasikiliza, kuwapa fursa. Tuna mambo mengi tunaowafanyia, wanakwenda bichi, wanakwenda shule nzuri, lakini tumesahau jambo moja la kiroho. Jambo moja la kiroho. Wewe angalia katika familia zetu, inawezekana mtoto hata anashindwa hata kujua namna ya kusalimia Kikristo. Uone hilo ni tatizo. Unamwona mtoto wako au kijana wako anaona uvivu kuja kanisani, hilo ni tatizo. Tujiangalie sisi wazazi, naona na tuko wengi hapa. Kwa hiyo matendo yetu tunapoenda mara kwa mara, mambo mazuri kama haya ya kuabudu, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ya kuona Mungu ana nafasi katika maisha yetu, tuwafundishe na hao watoto ili tuweze kupata na kujenga taifa jema ambalo Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa baraka. Kiberiti cha Mungu kinaweza kikawaka saa yoyote. Angalia ulimwengu ulivyo, angalia ulimwengu unataka nini. Na mbaya zaidi, mipango hiyo ya watu wabaya, mipango ya shetani ni mibaya mno, ni mibaya mno. Naomba wazazi tusilale, naomba tufungue macho yetu, tuangalie ulimwengu unataka kutupeleka wapi. Tumsifu Yesu Kristo.